We go.
Tumeona ni Kiberenge hapa na nataka kusema hivi, tumeona kwamba serikali ya Kenya imetoa vitisho kwa vijana ambao wanasema wanataka kufanya anniversary, makumbusho ya wenzao ambao waliuawa Kenya hii June 20, 2024. Vijana waliuawa wengi, wengine wakakuwa abducted, wengine wakapotea mpaka wa leo hawajawahi patikana, miili yao haijawahi patikana, na watu wanaishi na uchungu. People are hurting in this country, families are hurting, parents are hurting. Lakini serikali, watu wanasema wanataka tu kufanya makumbusho, serikali inatoa vitisho, wanajimobilize, mobilizing to unleash violence on innocent Kenyans. The government is preparing to unleash violence on innocent Kenyans. Innocent Kenyans holding commemoration for Kenyans who were slaughtered on the streets. Kenyans who were shot on the streets on June 2024. Young Kenyans. Na hii serikali inasema inafanya compensation for victims of demonstration. Na serikali yenyewe it is preparing to create new victims. The government is preparing to create new victims. Yet wana compensate wale ambao waliathirika kwa maandamano iliyopita, na leo hii wanajitayarisha to create new victims. Yaani sasa itakuwa mtindo ya nikuue nikulipe, nikuue nikulipe. Serikali inaleta tabia hii Kenya, serikali ya Ruto, ile mtindo serikali ya Ruto inataka kuchukua ni ya kusema nikuue, nikupige risasi nikulipe, nikupige risasi nikulipe, kwa sababu saa hizi wanakompensate wale waliuawa kwa maandamano iliyopita, wale waliathirika, na saa hizi wanajitayarisha kutenda maovu kwa hii anniversary ambayo Gen Z wametangaza wanataka kufanya. Kuna shida gani watu wakifanya makumbusho kukumbuka wale ambao waliuawa? Leo hii huwa tunafanya Mashujaa Day ya kukumbuka wale ambao walipigania uhuru wa Kenya 1963. Huwa tunafanya makumbusho ya kuwakumbuka akina Dedan Kimathi na wengine. Hata huyu Ruto huwa anaenda kutoa hotuba kwa stadium kukumbuka wale ambao waliuawa na wakoloni 1963. Makumbusho. Ruto hakuangi na shida na hiyo. Tunafanyanga makumbusho ya kukumbuka wale ambao walikufa hapa kwa bomb blast 1998. Huwa tunafanya makumbusho ya kuwakumbuka. Watu wanafanyanga makumbusho mingi Kenya hii. Hata familia, mtu wenu akikufa mnafanyanga makumbusho. Hata sisi Watiriki mwaka ikienda kuisha pap, tutaenda mahali Jirongo aliuawa hapo hapo Naivasha, tuweke hapo maua, tuandamane hapo. Sasa hii serikali mbona inazuia watu, inataka kuzuia watu kufanya anniversary? Anniversary serikali imeipatia jina maandamano na sio maandamano. Hawa vijana hawajasema wanaandamana, wamesema wanafanya anniversary, yani makumbusho. Mbona Ruto haelewi Ruto na hii serikali yake mbona hawaelewi makumbusho ni nini? Kuna tofauti kati ya makumbusho na maandamano. Sijasikia mtu yoyote akitangaza kwamba tutaenda maandamano. Wamesema wanafanya anniversary, makumbusho, makumbusho ya kuwasha candles, kuwakumbuka, kuweka maua na vitu kama hizo. Hawajasema wanafanya maandamano. Sasa serikali leo imejiandaa, wamemobilize vikosi, ni kama Kenya tunaenda vita. Ukienda huko Embakasi wamejaza malori nini, mawater cannons zimejaa kila mahali, zimepangwa. Polisi wanatolewa mbalimbali, wanaletwa Nairobi. What are we mobilizing to go to war? Is the government mobilizing, preparing for a war to fight its own citizens? Why is the government preparing to fight its own citizens? Na nimesikia komanda wa Nairobi wa polisi akisema ati hii shughuli ya anniversary Hawajapeana notice kwa polisi, na sisi tuliona notice zikiwa zimepeanwa public. Polisi walipewa notice public, na hakuna mahali sheria ya Kenya inasema, katiba ya Kenya inasema polisi inafaa wapeane ruhusa. Polisi hawana mamlaka kama hiyo ya kupatia watu ruhusa ya kufanya makumbusho ama kufanya maandamano. Inafaa ile kitu sheria inasema ni kunotify only. Hiyo notification hata haihitaji opinion ya polisi. It does not need the opinion of a police. Wewe una notify tu na unaenda unaendelea na shughuli yako. Polisi inafaa tu apeane usalama. Sasa wamemobilize kesho, hata mimi najua hata watatumia hata magoons, watatumia hata magoons. Na mimi nataka kuambia vijana wetu ambao mnatumiwa kama magoons, nataka kuambia vijana wetu ambao mnatumiwa kama magoons, these people are using you because they made your parents poor, they have made you poor, that is why they are using you. Wanawatumia kwa sababu walifanya wazazi wenu wakuwe maskini, tena wamefanya nyinyi vijana mkuwe maskini. That is why they are using you. Wakikupa pesa kama 1,000 wakuambia uende upige mwenzako, wewe weka hiyo 1,000 kwa mfuko, enda kwa nyumba, zima simu. Usiende kuumiza maskini mwenzako ati wewe umekuwa hired kama goon, unaenda kuumiza maskini mwenzako. Huyo maskini mwenzako ambaye ako kwa barabara anapigania mpaka wewe. Vijana, tafadhali msitumike. These people have made you poor. This government has made you poor. Wameiba, wamepora. Hauna kazi kwa sababu hao wanapora na kupeleka pesa Dubai kwa mabanks. Wanapora Kenya na kupeleka Dubai. That is why wewe kijana hauna kazi. You don't have a job because these people are looting our economy. Alafu wanachukua kwa ile kidogo, kwa ile wameiba, wanakupatia 1,000 ubebe panga uende umiza mwenzako. Don't accept it. Kataa, kataa kutumika. Ukatae kutumika kama guni, usikubali, usikubali. Na mimi nataka niseme hivi kwamba hii serikali ikubali kwamba tuko na katiba mpya. Hii katiba ambayo Ruto alipinga, Ruto hajawahi kubaliana na hii katiba mpaka wa leo. Anashangaa ni kwa nini hii katiba inaruhusu watu kuandamana. Ruto anashangaa ni kwa nini hii katiba inaruhusu watu freedom of expression. Ruto anashangaa kwa nini hii katiba inaruhusu freedom of assembly. Hizo vitu zinamshangaza sana, kwa sababu Ruto never believed in this constitution. He opposed this constitution. He has never believed in it and he will never believe in it. That is why anapinga mambo ya watu ku assemble, mambo ya watu kuandamana, mambo ya watu freedom of expression anapinga, kwa sababu yeye hakuamini katika hii katiba. Anashangaa ni kwa nini watu wa Kenya wako na uhuru kama hii, lakini tunataka kuwaambia ile freedom ambayo wazazi wetu walipigania wakamwaga damu, ile freedom ambayo walipigania ya freedom of assembly, freedom of expression, freedom of demonstration, bwana, hiyo freedom ni zawadi ambayo Raila, marehemu Raila alituachia. Ruto, hiyo hata ufanye nini, hatutakubali utunyang'anye hiyo kwa damu, hata kwa nini, hata kwa dawa, hatutakubali hiyo. Hiyo ndio kitu ambayo hatutawahi kubali utunyang'anye. You will never take away our freedom. You will never. Ruto, we shall not allow you to take away any of our freedoms. Hizi vitu zilipatikana kwa damu. Ile kitu inafaa polisi wafanye kwa maandamano ama kwa anniversary is to provide security. Simple. To provide security. Na nimeona huyu Ruto amelalamika sana kwa mtandao. Amelalamika at X, kwa X. Amelalamika ati gazeti ya Standard ya Gideon Moi ama Standard Media wanampiga na propaganda sana. Nimeona akilalamika sana ati Standard wanampiga na propaganda, KTN na Standard Newspaper. Na mimi nataka kuambia Ruto, ile kitu Standard wanafanya ni oversight. Katika zile vitu Standard wanaonyesha zote ama wanaandika, hakuna propaganda hapo. Standard wanauliza Wewe uliambia watu ukichukua uongozi watu watakuwa wanapiga simu free of charge. Iko wapi? Wapi propaganda hapo? Wapi propaganda? Standard wanauliza, wewe ukichukua uongozi uliahidi wa mama ambao watakuwa wanazaa watoto newborn babies, the first 3 months watakuwa wanapewa free diapers na serikali. Standard wanauliza hizo free diapers ziko wapi? Wapi propaganda hapo? Standard wanauliza wewe mwenyewe uliahidi wa Kenya kwamba utakuwa una create, serikali yako itakuwa ina create 1 million jobs per year, 1 million jobs per year. Standard wanauliza umecreate 4 million jobs kwa hii miaka 4 umekuwa kwa uongozi, wapi propaganda hapo? Standard wanauliza wewe ulisema ukichukua uongozi our economy will be a double digit economy. Economy yetu ita grow at a double digit kuanzia 10% kwenda juu. Saa hizi economy ina grow na 4.6%. Standard wanauliza hii miaka 4 umekuwa kwa uongozi, hii double digit economy yenye ulituahidi itatimia lini? Wapi propaganda ya Standard hapo? Standard wanakukumbusha ile mambo ambayo wewe ulisema. Standard wanauliza wewe uliahidi watu wa Nairobi ikifika December last year 2025, uliwaahidi ikifika December watakuwa wanakula samaki kwa Nairobi River. Standard wanauliza watu wa Nairobi wanakula samaki kwa Nairobi River, wapi propaganda hapo? Standard wanauliza wewe uliahidi wazazi wa Nairobi kwamba utanunua mashini ya kutengeneza chapati 1 million chapatis per day. Standard wanauliza watoto wa Nairobi wanakula chapati milioni 1 kwa siku. Bwana Ruto, wapi propaganda hapo? Wapi propaganda? Uongo yako inaanikwa. Your lies are being exposed. That is why you are bitter with the Standard. Standard wanafanya kazi mzuri. In the absence of parliament, the media must play oversight role and Standard are doing a perfect job. Wanaanika uongo yako. Standard hawaongei uongo, hawaongei propaganda, wanaanika uongo yako. That is why una feel ashamed. Ile vitu uliahidi Wakenya yote, zile uongo uliambia Wakenya zote, ndio Standard saa hizi wanauliza kila moja yenye uliahidi. Standard wanauliza hii imefikia wapi, hii imefikia wapi, hii imefikia wapi? Hakuna propaganda hapo, na sisi tunaambia Standard muendelee hivyo hivyo. Standard, you are doing a perfect job. Kenyans will love you, Standard. You are playing an oversight role objectively and perfectly. And we congratulate you, Standard. Na mimi nataka nimalize kusema hivi.
Kidogo kabla umalize, Kiberenge, juzi rais akiwa kule nje aliambia wageni kule ambapo walikuwa kule kwamba wasifuate kile ambacho kinaandikwa katika magazeti, kwamba wao wanafanya kazi nzuri, lakini propaganda ambao wanaziona kwa mitandao waepukane nazo. Ina maana kwamba rais hataki mtu yeyote kumwambia kwamba kile ambacho anakifanya kama ni kibaya ni kibaya.
Ule rais ambaye tuko naye hataki aambiwe ubaya yake, kwa sababu kama hii serikali ingekuwa serikali ambayo inafanya mambo mazuri, wakati Kibaki alikuwa rais, Kibaki hakuwa anakumbusha Wakenya, hakuwa anapanda juu ya gari kukumbusha Wakenya, mnajua nimefanya hii, nimefanya hii. Kibaki alikuwa tu anakaa hapa State House, anakaa State House, vitu zenye anafanya tunaziona tu. Kibaki hakuwahi kuja kulaunch Thika Super Highway. Hatukumwona juu ya gari akilaunch Thika Super Highway. Kibaki hakutuambia nimelaunch Thika Super Highway. Kibaki hakutuambia nimeleta free primary education. Tuliiona vitendo za Kibaki, tulikuwa tunaziona. Vitendo za Ruto inafaa zimuongelee, sio yeye aongee na mdomo. Akiongea na mdomo inamaanisha hakuna kitu inaonekana. Watu inafaa waone vitendo zake, waone yenyewe rais amefanya hii. Watu waone yenyewe niko na pesa kwa mfuko, huyu rais amefanya uchumi imekuwa vizuri, niko na pesa kwa mfuko. Watu inafaa waone vitu, waone vitendo, sio rais akuwa kukumbusha watu nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii. Rais inafaa watu waone zile vitu ambazo yeye anafanya, sio aseme na mdomo. Kwa hivyo ile mambo inaandikwa kwa magazeti hapa Kenya Ni mambo ambayo ni realistic kwa ground, lakini rais anataka hizo vitu zifunikwe, magazeti yaandike uongo, magazeti yaandike kwamba serikali inafanya kazi mzuri. It is not the responsibility of the media to praise a president. Rais aandike watu wa kumpraise, wasimame huko State House, wao wanampraise. That is not the work of the media.
Kidogo tukimalizia hii ya mwisho swali labda. Tumemwona mbunge wa Molo ambaye ni Kimani Kuria akitumia ishara akisema kwamba wote ambao wataandamana kesho na watapatikana kwamba wakiandamana kwa vujo kule, akatumia ishara ya kwamba watakatakatwa Ya, sasa nyinyi kama Wakenya na pia wale ambao wanaharakati ambao mnapigania Wakenya, je, wadhania kwamba ni vizuri kwamba ambao wako katika serikali kutisha wananchi ambao wana njaa, wanatetea ile haki yao na wanafuata sheria?
Shishi. Alisema shishi. Huyu mbunge wa Molo ambaye anaitwa Kimani Kuria, ambaye alichaguliwa na watu wa Molo, akafika kwa bunge akakuwa sycophant wa Ruto. Kimani Kuria alichaguliwa na watu wa Molo. Employers wa Kimani Kuria ni watu wa Molo, it is not Ruto. Employers wa Kimani Kuria, mbunge wa Molo, wale walimwajiri kazi ni wananchi wa Molo. Hawa ndio bosses wake, hawa ndio employers wake, sio Ruto. Lakini yeye alifika hapa kwa bunge akapiga watu wa Molo teke, anafanyia Ruto kazi, anasukuma mpaka finance bill ambazo ni mbaya ili kufurahisha Ruto, sio kufurahisha watu wa Molo. Na watu wa Molo inafaa mtu kama huyu, watu wa Molo inafaa 2027 kwa kura wa mdiscipline, inafaa mtu kama huyu aende nyumbani. Watu wa Molo hawana mbunge. The people of Molo have no MP. Hakuna tofauti kati ya Molo constituency na constituency ingine ambayo mbunge alikufa, wanangoja by election. Molo iko vacant as we speak because MP wa Molo aliacha kutumikia wananchi, anatumikia rais mpaka anaenda kutoa vitisho. Kimani Kuria anaenda kusimama mbele ya watu maskini ambao hii serikali imenyanyasa, imefinya na taxes. Anaenda kuwaambia ati mkijaribu kuandamana itakuwa shishi, yaani tutawachinja. Kimani Kuria anaambia watu wa Molo ati mkiandamana itakuwa shishi, tutawachinja. Kufanya hivi inamaanisha ni kuchinja. This is a symbol to mean we shall slaughter you. Kimani Kuria hawaje kutisha watu. Baada ya kusukuma vitu mbaya hapa zinapitishwa hapa kwa bunge, anaanza kutisha tisha watu. Wewe Kimani Kuria, hii vitisho yako, wacha nikuambie Kimani Kuria, wacha nikuambie Kimani Kuria, Wakenya wako na hasira sana na watu kama wewe. Kenyans are very angry and very bitter with somebody like you. Mtu ambaye amekuwa sycophant, surrogate, stooge, puppet ya Ruto. Hautumikii wananchi wa Kenya. You do not speak for the people. You are speaking and defending and serving Dr. William Samoei Ruto. You abdicated your responsibility of an MP to start serving Ruto. Na mimi nakuambia wewe mbunge wa Molo, let me tell you one thing. Hawa watu ambao maskini unaona hawa, siku itafika hawa maskini watakosa kitu ya kukula kabisa, na watakula nyinyi matajiri.
Alisema kwamba walimchomea nyumba na this time round hata hacha mtu.
Walimchomea nyumba kwa sababu aliwakosea. Alipitisha, alisukuma finance bill ambayo ilikuwa inanyanyasa watu, that is why walimchomea nyumba. Na tangu wakati huo hajawahi kujifunza lesson. Kimani Kuria has never learned a lesson. I don't know how Molo people elected such a person as an MP. Inafaa watu wanachagua mtu ambaye anawawakilisha, sio mtu ambaye anaweka tumbo yake mbele. Na mimi naambia Kimani Kuria, hawa maskini unaona hawa, these people, these poor people you see, iko siku watakosa kitu ya kukula na watakula nyinyi matajiri. They will come and eat you. There is a day that is coming in this country. The poor people will have nothing to eat. They will eat you rich people. Watakula nyinyi. I can promise you. Take it. A day is coming, one day in this country. Hawa watu ambao mnanyanyasa, You earn a salary of 1 million shillings and there is somebody in your constituency who can hardly afford a meal in a day, and you are very happy. I can tell you one day these people will eat you. Asante.